Tanzania Labour Law Society wameandaa forum hii kwa ajili ya kujadili masuala yanayohusiana na gig economy, maana ya mfumo wa sasa wa kidunia mpya unaotokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, hasa kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano, ambapo ni mfumo wa watu kufanya kazi kwa njia ya mtandao, kwa maana ya online workers. Online workers wanafanya kazi ni tofauti na ilivyokuwa katika traditional way, kwa maana ya njia za asili za awali zilizo katika mifumo ya kisheria. Kwa mfano tunazo sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini pia tuna sera ya ajira na taratibu nyingine, ambapo sasa kwa hawa wanaofanya kazi online bado, kwa sababu ni jambo jipya, tuko kwenye mfumo sasa wa kuona namna gani mfumo huo mpya wa ufanyaji kazi kupitia mitandaoni unaweza ukaratibiwa vizuri, ukatengenezewa sera na baadaye sheria, ili kuweza kulinda moja, haki za mfanyakazi kwa kumtambua, lakini pili, kulinda wajibu ambao anao mfanyakazi, na tatu, mipaka ya wajibu na haki ambazo anazo mfanyakazi. Lakini upande wa mwajiri pia vivyo hivyo, na mwajiri hapa yuko mwajiri katika sekta binafsi, lakini pia serikali, haki zake kama mwajiri, wajibu wake kama mwajiri na mipaka yake katika wajibu ambao anao kati ya yeye na mwajiriwa na mwajiriwi na mwajiri mwenyewe. Lakini pia ni katika kuangalia ni namna gani ambavyo haki hizi zote zitalindwa. Masuala ya masaa ya kazi yatakuwaje, mifumo ya mkataba, mikataba ya kudumu, mikataba ya muda, kazi za kutoa huduma, lakini pia kuna kazi za kudumu ambazo ni za kuendelea kutoa huduma, lakini pia upeo na zinazohitaji uwepo wa mfanyakazi kwenye eneo la kazi, masaa ya kazi, lakini pia michango ya wafanyakazi hawa katika mifuko ya hifadhi ya jamii kulingana na nafasi ambayo wameajiriwa. Itaangazia pia masuala ya ulipaji wa mishahara au mifumo ya malipo, ulipaji wa kodi ya serikali kwa maana pay as you earn, lakini pia itaangalia haki za mfanyakazi kwenye likizo au masuala mazima ya uwepo wake kazini, anatakiwa kwa muda gani. Sasa masuala ya mtandao kidogo kwenye swala la muda liko tofauti. Sasa ni kipindi au ni hatua ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona ni muhimu wadau waanze, na sisi upande wa serikali tumekwisha kuanza kufanya tafiti za kuangalia best practice, nchi gani ambazo zimefanya vizuri zaidi katika kuwatambua wafanyakazi wanaofanya kazi online au kwa njia ya mitandao na kuona namna gani haki zao zinaweza kulindwa. Kwa hiyo ndio wajibu mkubwa ambao tunao, na ndio maana ya kongamano hili au forum hii ya wataalamu wanasheria, lakini pia watumishi katika kuhakikisha mwisho wa siku wanalinda ile haki na heshima na hadhi ya nguvu kazi ya taifa ambayo itachangia katika mchango wa kufanya kazi, lakini pia kujumuika kwa ujumla katika kulijenga taifa na uchumi wa taifa kwa ujumla.